Ndio umuhimu wa nchi yetu.
Ndio tujue.
Kwa hiyo leo tumekuwa pale kanisani asubuhi, tumepata mhubiri mmoja hodari kabisa. Ile mambo ametuhubiria ni mambo ya amani. Ametuambia lazima umpende jirani yako ndio jirani yako akufanyie nini? Lazima umheshimu jirani yako ndio jirani yako akufanyie nini? Sasa sisi tunasema tuheshimiane na majirani na tuwapende, si ndio? Lakini hiko viongozi wengine Kenya hii hawataki watu wakae kwa amani, hawataki watu wakae na heshima, wanashinda wakichochea wananchi kila saa. Na sisi we are saying that this country, we want to ask our leaders, it is our responsibility to ensure that the next generation is well guided because they are the future leaders of tomorrow. Wale watoto wetu ni jukumu letu sisi kama viongozi tuwaonyeshe njia mzuri, kwa sababu hao ndio viongozi wa kesho, ama sivyo? Kwa hivyo wale nimesikia wanaendelea kuwachochea vijana hadi tarehe 7/7, hiyo ni Monday, ati tena waende barabarani, waende kuharibu mali ya watu na kuchoma na kupigana. Waambie namna gani? Washindwe wasishindwe? Na mimi nataka kuambia vijana, hata wale wazee, the only difference, tofauti iliyoko kwa wazee na kwa vijana, wale wazee walikuwa vijana wakati mmoja na sasa ni wazee. Nyinyi mmekuwa tu vijana, hamjakuwa wazee. Msije mkapotoshwa, mwasikize wale walio mbele yenu, ndio wakati hata pia nyinyi mtakuwa wakubwa, mtaonyesha hiyo mfano mzuri. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nasema tudumishe amani. Wangapi wanasema hapa Msambweni hiyo Monday watakaa nyumbani ama wataenda kwa makazi yao? Wataenda mpaka shule, si ndio? Wangapi wanasema tudumishe amani, amani, amani?